Ukubwa wa soko la ndani uliongezeka kwa takriban shilingi bilioni 10 kutoka trilioni 10.05 kwa wiki iliyoishia mwisho wa mwezi wa pili mpaka trilioni 10.06 kwa wiki hii ambayo imeishia tarehe 4 mwezi Machi. Na hii ilitokana na ongezeko la bei kwenye kampuni za DCB pamoja na Twiga. Kwa ukubwa wa soko kwa ujumla, kwa maana ya kampuni zote ambazo zimeorodheshwa, kulikuwa na punguzo la karibu bilioni 30, na punguzo hili lilitokana na mapunguzo ya bei kwenye kampuni hasa zile ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Nairobi na hapa kwetu. Kwa hiyo kampuni hizo kwa kiasi kikubwa zilishuka bei, kampuni kama Nation Media Group pamoja na KCB na Jubilee Holdings zote zilikuwa na mapunguzo ya bei katika wiki hii ambayo imeishia tarehe 4 mwezi Machi. Na kwa kiasi kikubwa inatokana na changamoto zilizopo katika uwekezaji duniani katika kipindi hiki ambapo kuna changamoto. Na kwenye upande wa ukwasi kulikuwa na punguzo ukilinganisha na wiki iliyopita, kwa sababu wiki iliyopita tulifanya biashara ya takribani bilioni 198, lakini kwa wiki hii ilikuwa bilioni 112. Kwa hiyo kulikuwa na punguzo pale. Na kwenye upande wa hisa kulikuwa na punguzo pia kutoka bilioni 1.4 hadi karibu milioni 780 katika wiki hii. Na kwenye upande wa hatifungani kulikuwa na punguzo la kutoka bilioni 196 hadi bilioni 111. Na kwa hivyo kama nilivyosema, ukwasi kwa ujumla ulipungua kutoka karibu bilioni 198 hadi bilioni 112 kwa upande wa ukikombaini hisa pamoja na hatifungani. Uwekezaji kwenye upande wa hisa kwa kiasi kikubwa ilikuwa katika sekta ya kibenki na zaidi benki ya NMB ambayo ilichangia karibu asilimia 42 ya ukwasi wote, na ikifuatiwa na kampuni ya CRDB ambayo ilichangia katika ukwasi kwa kiwango cha karibu asilimia 41. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi benki mbili tu zilichangia karibu asilimia 83 ya miamala iliyofanyika ya uwekezaji katika wiki hii ambayo imeisha tarehe 4. Kulikuwa na baadhi ya miamala ilitokea pia katika kampuni za sementi, uzalishaji wa sementi za Tanga Cement pamoja na Twiga, lakini kwa kiasi kidogo kama ambavyo ilikuwa kwa kampuni ya Nico pamoja na Jatu pia. Na mpaka sasa hivi wawekezaji kutoka nje wamechangia asilimia 73 ya uwekezaji wote kwa upande wa manunuzi na karibu asilimia 55 ya ukwasi wote au uwekezaji wote kwa upande wa mauzo, na kiwango kilichobaki kimechangiwa na wawekezaji kutoka ndani. Kulikuwa na ongezeko la uwekezaji au uorodheshwaji wa hatifungani za serikali ambazo ziliorodheshwa katika kipindi hiki, na kwa hivyo hatifungani jumla ambazo zimeorodheshwa sokoni zimefikia kiwango cha trilioni 15.53 ukilinganisha na trilioni 15.51 kwa wiki iliyopita. Hilo ni ongezeko ambalo limetokana na hatifungani mpya ambazo zimeorodheshwa za serikali katika wiki hii ambayo imepita. Na kwa upande wa hatifungani za kampuni binafsi ilibaki kiwango kile kile kama ilivyokuwa katika wiki iliyoisha. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa soko pamoja na mwenendo wa soko katika kipindi cha wiki ya kwanza ya mwezi Machi ambayo imeisha tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2022. Tulivyokuwa tunauanza mwaka, wawekezaji kutoka nje walikuwa wanashiriki kwa kiwango kikubwa, na tulianza kupata feeling kwamba uwekezaji na miamala na ukwasi na mabadiliko ya bei yatakuwa makubwa kwa sababu ya wawekezaji kutoka nje walikuwa wanashiriki sokoni. Lakini kwa hiki kinachotokea katika ulimwengu sasa hivi kinaathiri biashara, uwekezaji, logistics, zamani ya usafirishaji wa bidhaa kutoka maeneo mbalimbali, lakini vile vile bei za mafuta pamoja na gesi kwa ujumla na masoko ya kifedha vile vile. Kwa ujumla ukiangalia yote haya yanapelekea wawekezaji kusitisha kidogo uwekezaji wao kwa sababu wanaangalia hali ilivyo. Kwa hivyo ukwasi kwa mfano umepungua hapa sokoni, lakini vile vile bei ya baadhi ya hisa kama vile NMB, Nico, Jatu kama ambavyo tumeona zimepungua pia. Kwa hiyo ni uwazi kwamba kinachotokea duniani, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia, kinatuathiri sisi pia, na uhalisia vile vile tumeanza kuona hata katika soko letu. Kwa sasa hivi hakuna hati fungani yoyote ya manispaa ambayo imeletwa kwetu hapa kwa ajili ya kuapprove ili iwe listed. Lakini ninajua kwamba Wizara ya Fedha, Wizara ya TAMISEMI, UNCDF, CMSA, sisi pamoja na Benki Kuu kuna shughuli ambazo tunazifanya kwa sasa hivi, na kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais kwamba mwaka huu tujitahidi tuwe na angalau hati fungani moja ya halmashauri au jiji imeorodheshwa katika soko, basi wote tuko katika huo mwelekeo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba labda kabla ya mwisho wa mwaka huu tunaweza kuwa na hati fungani ya halmashauri ambayo inaweza kuwa imeorodheshwa katika soko kutokana na hizi juhudi ambazo sisi wote tunazifanya pamoja na wenzetu walio upande wa serikali.